Hamjambo, karibuni sana katika Swahili Kingdom. Na katika video yetu ya leo ya Swahili Input tutaongea kuhusu jinsi unavyoweza kujieleza, kuambia mtu mwingine vitu ambavyo vinakupendeza, vitu ambavyo unapenda kufanya kwa wakati wako, vitu ambavyo unaweza kueleza mtu na jinsi ya kueleza mtu. Karibu. Kwanza, mtu anaweza kuuliza, Danieli, ukiwa na muda wewe hupenda kufanya nini? Ukiwa na muda wewe hupenda kufanya nini? Afu unaweza anza kujibu kwa kusema, mimi nikiwa na muda hupenda kuimba sana. Mimi nikiwa na muda hupenda kuimba sana. Wacha tutaje baadhi ya vitu ambavyo watu wanapenda kufanya. Kwa mfano, kuna mtu ambaye anapenda kukwea milima, anapenda kula akiwa pamoja na familia yake, mwingine anapenda matembezi, mwingine anapenda kusoma, mwingine anapenda kuimba, mwingine anapenda kuona video, mwingine anapenda kutengeneza video, mwingine anapenda kukutana na rafiki zake, mwingine anapenda kukutana na jamii, na kuna mwenye anapenda kusikiliza muziki, mwenye anapenda kusoma lugha mpya. Sasa wewe unapenda kufanya nini? Swali la kwanza mtu anaweza kuuliza, je, unapenda kufanya nini kwa muda wako ambao hauna kazi zingine? Unapenda kufanya nini? Jambo gani unalipenda sana kama hauna kitu cha kufanya na haujachoka, ama hata kama umechoka unataka tu kulifanya? Pengine utasema mimi huimba au mimi hucheza. Kumbuka kucheza inamaanisha vitu viwili. Inamaanisha kucheza kama mtoto ama kucheza, kupiga densi. Sawa, kupiga densi, kukatika. Kucheza inamaanisha vitu viwili. Ya kwanza, kucheza kama mtoto, venye watoto hucheza, hivyo pia inaweza kuwa inamaanisha kucheza ama kucheza boli, vitu kama hivyo. Na pia kuna kucheza ya kupiga densi, kupiga densi. Acha nikukumbushe, unajua nahau za Kiswahili? Kwa mfano kupiga densi, kupiga mswaki, kufutwa kalamu. Nenda ukaangalia nahau za Kiswahili hapa kama huko unazijua. Kwanza hii ina hizo nahau ambazo ni za watu ambao ndo wameanza tu kusoma Kiswahili, nafaa uzijue. Sasa kucheza ni kupiga densi au kusakata rumba. Sawa, njia nyingine ya kusema kutingisha mwili. Sawa. Aya. Pengine useme mimi katika muda wangu huru napenda kucheza, au mimi napenda kuimba, au mimi napenda kukutana na jamaa zangu. Utaulizaje mtu kitu akipendacho? Wewe anaweza kuuliza unapenda nini kufanya katika muda wako? Anaweza kuuliza. Lakini wewe utamuulizaje? Pia wewe unaweza muuliza ndio, unapenda kufanya nini katika muda wako? Lakini pia unaweza muuliza, pengine kama unataka kwenda naye matembezi, umemsoma huyo mtu, umemsoma huyo mtu. Nimeongea kuhusu kusoma kwenye hii video ambayo inaongea kuhusu matendo ya kutendeana. Kwa mfano kusomeana, kusomeana na kala tofauti tofauti, matendo ya kufanyiana. Sasa kusoma mtu, tulikuwa tumesema kusoma mtu ni kujua tabia za mtu nje na ndani. Kujua tabia za mtu ndani nje au nje ndani. Umemsoma huyo mtu na ukajua, anaweza penda kwenda matembezi. Ukaenda ukamuuliza, Maria, Maria, unafanya nini wakati wako huru? Atakujibu kitu ambacho yeye hufanya. Ama pia unaweza kumuuliza, Maria, Maria, Utafanya nini wikendi hii? Utafanya nini wikendi hii? Lakini inafaa usome mtu vizuri ili umjue ndio uweze kumuuliza vitu vingine ambavyo ungependa pia yeye ajiunge. Si kila mtu anajiunga katika kila kitu. Sasa inafaa umsome, sawa sawa? Ama ukisoma mtu upate ni huyo mtu anachemka tu damu akisikia ni mambo na matembezi. Unaweza anza kwa kumwambia, he, mwaka jana nilikuwa Mombasa. Ushawahi Mombasa? Utafanya nini wikendi hii? Mwaka jana nilikuwa Mombasa. Ushawahi enda Mombasa? Utafanya nini wikendi hii? Mwaka jana, kumbuka, mwaka jana nilikuwa Mombasa. Ushawahi enda Mombasa? Utafanya nini wikendi hii? Umeona neno wahi? Neno wahi lina matumizi mengi sana katika Kiswahili na mojawapo ni ya hiyo ambayo nimesema katika sentensi hii. Ukitaka matumizi mengine, angalia hii video nimeongea kuhusu wahi. Usiachwe nyuma. Sawa sawa? Halafu kabla hatujamaliza, nataka kuambia kuhusu hii Ling app. Nimependa hii Ling app, nilijua tangu mwaka uliopita na huwa naitumia kusoma. Na nimeona pia Kiswahili iko vizuri kwa sababu ni Waswahili ambao wanaongea hapo ndani. Na ina mahali pa majibizano, watu wanaongea, unajibu. Alafu baada ya hapo unaweza chukua hayo mazungumzo na uende usikilize, uone kama unaweza yarudia wewe mwenyewe. Sawa sawa, link iko kwenye description hapo chini. Nenda ubonyeze hapo chini, uiangalie, uone kama inakufaa. Kama inakufaa, kama inakupendeza, ichukue. Kwa sababu ina manufaa mengi sana ambayo yako ya kulipiwa na yako ya bure. Chaguo ni lako. Mpaka siku nyingine tuonane tena. Kwa heri.